Naitwa Vera Mondi. Huyu mwenye amekufa ni bwanangu, na bwanangu ameniacha nikiwa mdogo sana, nikiwa na mtoto mdogo kabisa. So mi naomba tu serikali anisaidie juu wakati alikuja nyumbani alikuja August na tuliongelelea mambo mengi, tukaongea mambo mengi kuhusu biashara, like next year alikuwa anafaa nifungulie biashara, lakini venye amekufa saa hii, hiyo mambo ya biashara ni kama imeisha tu hivyo. So mi naomba tu serikali anisaidie kama wanaweza nipatia kazi ama tu biashara yote tu yenye inaweza ni sustain. Juu sasa venye ameenda hivi, yeye ndiye alikuwa breadwinner wa familia na ameniacha hapa na mamake, na mamake pia amekuwa mkubwa. So mi naomba tu serikali anisaidie. Yeah. Tuliongea Sunday usiku. Yeah, usiku tuliongea, mwisho tuliongea saa 3 usiku na yeye Sunday. Oh, amekaa like 7 years kazini.
Sasa sina mengi la kusema, naomba tu, tunaomba tu serikali watusaidie huyu ndugu yetu apate haki yetu, tunawaomba. Hiyo ndio niko nayo. Alikuwa hapa August, ndio tulikuwa na yeye hapa, tulikuwa tunaongea, kuna kitu tulikuwa tunataka kufanya, kama huyu mama amesema, alikuwa anasema anataka kununua tanki hapa na kuna zingine tulikuwa tunataka kufanya na hii, but kwa saa hii nimebaki tu peke yangu. Sasa sijui kama nitafanya hizo vitu zangu zote. Sasa naomba tu hata school fees alikuwa anafundisha hao watoto wa brother wake, kwa saa hii hao watoto wamebaki. Sasa sijui nitaanza na wapi na nitamaliza na wapi. Sasa nawaomba tu serikali watusaidie mtoto wetu apate haki.
Na huyu shemeji yangu ndio alikuwa ananifundishia mtoto, ameacha mtoto kwa form 2. Sijui vile nimesimama hapa nitaanza kwa wapi. Kwa serikali mnisaidie nipate vile nitafundisha hawa watoto na vile nitakula. Juu bwanangu alisaa kufa, aliniacha na watoto wadogo kwa nyumbani. Mama naye amebaki hapa kama amekwama kabisa, hata sijui tuta.